Mmoja anauliza kibaba ni nini? Kina nani wanalazimiwa kutoa kibaba?
Naam, nadhani tulizungumza hili swali wiki iliyopita.
Naam.
Kibaba ni kwa mfano wa gramu wa leo, wengine kwambia gramu 600, wengine kwambia gramu 750. Kilo moja gramu ngapi? Gramu 1000, si ndio? Kilo moja gramu 1000.
Gramu 1000 na
Sasa madhehebu ya Shafi ukwambia toa gramu 750 kutoka shakani kwa gramu. Kibaba kimoja ni zile vibaba vinne, pishi na vibaba vinne, bimuddi nabii, pishi vina vibaba vinne.
vinne.
Mfano kwa leo tuweza kusema kile kibaba kwa mkono wako ni mkono wa mtu ambaye kwamba aliyekamilika, ukachota hivi hivi, ukachota tayari hesabiwa kibaba kimoja, yani mkono mpana hivi.
Aha. Oh, hiyo ndo kibaba.
Yani kama huna kile kibaba cha kupimia, basi waweza kupima na nini?
Naam.
Na mkono wa mtu aliyekamilika. Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Tukija kwa gramu kule, wengine kuambia 600.
Naam.
Shafahamiana? Wengine kuambia 600.
600.
Hata juzi niliona kwa al-akh ameweka kwenye posti ya Dr. Ali Goma, Dr. Ali Goma, posti yake.
Naam.
Ndugu yangu Dedi, unajua Dedi ndio ameweka, amehesabu kwake yeye ni 600.
Naam, kufahamu.
Gramu kibaba ni gramu ngapi?
600.
600. Lakini kwa wanazuoni wengine kwambia 750. Bali Hanafi kwambia ni kilo nzima, utoe kilo nzima kile kibaba. Shafahamiana, si ndio?
Sasa hicho kitu ni nini ustadhi, hicho cha ambacho cha pima?
Kibaba ni kipimo ambacho kwamba cha mabamba hivi kimechengezwa pale ndani huingia gramu ya nusu nusu. Shafahamiana, si ndio?
Nusu kilo.
Nusu kilo. Shafahamiana?
Naam.
Sasa huingia pale. Sasa gramu nusu kilo ni ngapi? Ni 500, si ndio?
Naam, 500.
Sasa katika madhhabu wanazuoni kuambia ongeza kidogo, kama ndo aligoma akaweka 600, wengine wakaweka 750, ile kutoka shakani kabisa.
Naam.
Ushafahamiana, si ndio? Kwa leo vibaba hamna. Ushafahamiana?
Naam.
Kwa kazi, kwa kipimo cha urahisi chuchukueni ikiwa ni gramu 600, lakini mimi nitakwambia fanya 750 ili utoka nini?
Shakani.
Faman tatawwa fa huwa khairun lahu. Yule ambaye kwamba atazidisha na kujitolea yeye khair itakuwa khair kwake. Sasa ushafahamiana, si ndio?
Naam.
Inshallah khair. Umeelewa?
Sasa naam, nakufahamu. Sasa swali lake la pili lilikuwa kina nani ndo wanalazimiwa kutoa kibaba?
Naam, wanatoa kubaba ni wazee wasioweza. Wa in kuntum mardha au ala alladhina la yuduna la yuduna. Qur'an inasemaje? Mukiwa ni wagonjwa. Shafahamiana, si ndio?
Wa in kuntum mardha wa ala safar.
Kuna aya katika Suratul Baqara, wala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, si ndio hivyo?
Miskin. Naam.
Wale ambao kwamba wasioweza, mzee umezeeka, yani umepita umri,
Naam.
sasa hapa huwezi wewe kusoko nini kufunga, maana kuna wazee wengine hawezi kufunga. Shafahamiana, si ndio?
Aha.
Wala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin.
Taam miskin.
Sasa ule uzee ambao kwamba umekuingilia na kwamba wewe huwezi tena kufunga, huna nguvu za kufunga, basi huyo ndio utoa nini? Kibaba. Kila siku ya saumu watu wakifunga, wewe unatoa nini? Kibaba. Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Wa kwanza. Pili ni mtu mgonjwa ambaye ugonjwa muzmina wa kuendelea, ambao kwamba hautarajiwi kupoa, la yurja buruhu, hautarajiwi kupoa.
Kupona.
Yule pia yamlazimu atoe kibaba kila siku.
Kibaba.
Shafahamiana? Mfano maradhi ya kansa. Shafahamiana? Mfano maradhi ya sukari amekula, sasa wewe huwezi tena, daktari amekwambia sasa pressure.
Lazima ule.
Yani maradhi yale ambayo kwamba ya kuendelea mpaka daktari amekupa sasa go ahead, wewe sasa huwezi tena kufunga, kula dawa tu, madozi tu. Shafahamiana?
Naam.
Hapa nao ufanyaje? Utatoa kibaba, kwa sababu umeingia katika marhala ya kwamba wewe huwezi kufunga, na yule ambaye kwamba hawezi kufunga, wa in kuntum mardha, maradhi yale ambayo kwamba siweze, walladhina yutikuna wengi hapo hapo, wao pia watafanyaje? Watalipa kibaba. Yule ambaye kwamba ni mgonjwa, ugonjwa wake una kupona, fidia, wala wa in kuntum mardha ala safar iddatu min ayamin ukhra.
Naam. Naam. Ukhra. Tayeb.
Shafahamiana?
Naam.
Kwa hivyo ni mgonjwa na mzee ambaye asiyejiweza, huyo anatoa kibaba kila siku. Na ugonjwa ni ule ambao kwamba wa kuendelea, ambao hautarajiwi kupoa, maradhul muzmina, maradhi ambayo ni ya wakati mpaka kuondoka kwake yale maradhi, labda Mwenyezi Mungu ndio atamuondoshea, ndio sababu ya kuondoka kwake duniani inshallah.
Dunia.